Mvutano kati ya Marekani na Iran umeingia hatua mpya baada ya Iran kutangaza rasmi kufunga mlango wa Hormuz, moja ya njia muhimu zaidi ya usafirishaji wa mafuta duniani. Hatua hiyo ilitangazwa na uongozi wa kijeshi wa Iran kufuatia mashambulizi ya Marekani dhidi ya malengo ya Iran na imezua hofu kubwa katika masoko ya nishati duniani. Kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa tarehe 10 mwezi wa sita na tarehe 11, Iran imesema kuwa meli zote za biashara, mafuta na usafirishaji hazitaruhusiwa kupita katika njia hiyo mpaka itakapotoa maelezo mengine. Jeshi la Iran pia limetoa onyo kwamba meli yoyote itakayojaribu kupita inaweza kuchukuliwa hatua za kijeshi. Mlango Hormuz ni njia nyembamba ya bahari inayounganisha Ghuba ya Uajemi na bahari ya Oman na hupitisha sehemu kubwa ya mafuta yanayouzwa duniani. Kufungwa kwake kunatishia usambazaji wa mafuta na gesi kwa nchi nyingi za Asia, Ulaya na maeneo mengine ya dunia. Baada ya tangazo hilo, bei za mafuta katika soko la dunia ziliongezeka kwa zaidi ya asilimia 2, huku wawekezaji wakihofia upungufu wa mafuta. Wachambuzi wa nishati wanaonya kuwa ikiwa hali hii itaendelea, bei za mafuta zinaweza kuongezeka zaidi na kuathiri gharama za usafirishaji na bidhaa mbalimbali duniani. Hata hivyo, jeshi la Marekani limesema kuwa licha ya tangazo la Iran, baadhi ya shughuli za usafirishaji wa bahari bado zinaendelea katika eneo hilo. Marekani imekanusha madai kwamba meli zake za kivita zilishambuliwa na kusisitiza kuwa zitaendelea kufuatilia hali ya usalama katika njia hiyo muhimu ya bahari. Kufungwa kwa mlango Hormuz kunachukuliwa kuwa moja ya hatua kali zaidi katika mgogoro unaoendelea kati ya Teheran na Washington. Mataifa mbalimbali pamoja na mashirika ya kimataifa yameanza kutoa wito wa mazungumzo na kupunguza mvutano ili kuepusha madhara makubwa zaidi kwa uchumi wa dunia na usalama wa maeneo ya Mashariki ya Kati. Wataalamu wameonya kuwa endapo mgogoro huo utaendelea bila suluhisho la kidiplomasia, dunia inaweza kushuhudia athari kubwa katika sekta ya nishati, biashara ya kimataifa na usafirishaji wa bidhaa. Kwa sasa macho ya dunia yameelekezwa katika mlango wa Hormuz, huku jumuiya za kimataifa zikisubiri hatua zinazofuata kutoka Iran na Marekani.